Point ni zaidi ya habari.
Kukagua utekelezaji wa jumla ya miradi 26 ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya, maji na ujenzi yenye thamani ya shilingi bilioni 523 milioni laki nne ishirini na nane mia moja sabini na tano sabini na tatu elfu na senti 50. Ujenzi wa bwalo la wasichana chuo cha ualimu Tabora iliyogharimu shilingi milioni 187 laki nne na nne elfu mia nne ishirini na moja na senti 20. Yaliyobainika na hatua zilizochukuliwa na ofisi ni kwamba kazi zilionekana kuongezeka ambazo hazikuwepo kwenye BOQ. Ujenzi wa kituo cha afya Ziba Nanga Igunga iliyogharimu shilingi milioni 400. Yaliyobainika na hatua zilizochukuliwa: taratibu za manunuzi hazikufuatwa vizuri na utaratibu wa mapokezi pamoja na utoaji wa vifaa store haukuwa mzuri. Tulibaini mapokezi ambao zisizofaa, tulisimamia na kuhakikisha ambao zinazofaa zinaletwa na timu ya ujenzi walielekezwa kurekebisha kasoro. Utekelezaji wa mradi huo unaendelea vizuri. Mradi mwingine ni ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi ICU hospitali ya wilaya ya Igunga iliyogharimu shilingi milioni 250,000. Yaliyobainika ni kwamba finishing haukufanyika vizuri na vipimo vya vifaa vya ujenzi haukufanyika. Kamati ya ujenzi ilielekezwa kufanya marekebisho kasoro zilizobainika.